Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga ambaye ni CEDRIC KAZE, raia wa Burundi, ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania walipofikia na wapi ambapo wanaelekea, lakini pia na maandalizi ya kikosi chake kukabili timu nyingine ambazo wataweza kukutana nazo kwenye raundi nyingine, kwenye mzunguko mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania. Huku pia akaelezea kuhusiana na mchezaji raia wa Angola anayefahamika kwa jina la CARLOS STENIO FERNANDES DO CARMO CARLINHOS, kwa nini amempa nguvu kwenye kikosi chake mara baada ya kurejea, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na injury, sasa wamerejea. Anaamini kwamba atampa nguvu na ataweza kumpanga kwenye kikosi cha kwanza ili Yanga Sports Club iendelee kuimarika kwa sababu ya uwezo alionao mchezaji huyo. Nitaomba unisikilize mwanzo hadi mwisho, kisha utaweza kuchangia maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section. KAZE anasema hivi, CARLINHOS atanipa nguvu. CEDRIC KAZE, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa uwezo wa kiungo wake raia wa ANGOLA CARLOS CARLINHOS ni wa hali ya juu, jambo ambalo litampa upana wa kupanga kikosi namna anavyohitaji. Kwa sasa Yanga ipo kwenye maandalizi ya mchezo wake dhidi ya Namungo FC unaotarajiwa kuchezwa Novemba 22 kwenye uwanja wa Mkapa saa 1 kamili usiku. Mwangola huyo ndani ya Yanga amehusika kwenye mabao matatu kati ya 12 akifunga bao moja Oktoba 3 wakati Yanga ikishinda mabao matatu dhidi ya Coastal Union na alitoa pasi mbili za mabao. KAZE amesema kuwa wachezaji wake wote ni muhimu ndani ya kikosi, jambo hilo linalomfanya awaze kuwa na chaguo namna atakavyosaka ushindi kutokana na kurejea kwa CARLINHOS. Naona kwamba wachezaji wote wapo vizuri, ila kurejea kwa CARLINHOS kutaongeza chaguo katika kupanga kikosi. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya na ninaamini kwamba tutaendelea kupata matokeo mazuri ndani ya uwanja na kuwa wachezaji wetu wapo tayari, hivyo mashabiki watupe sapoti, amesema. Yanga ipo nafasi ya pili kwenye msimamo ikiwa na point 24 baada ya kucheza michezo 10. Nyota huyo alikuwa nje kwa muda kutokana na majeraha ya enka, ila kwa sasa amerejea uwanjani. Hayo ni maneno ya CEDRIC KAZE, raia wa Burundi, akimwelezea mchezaji wa Yanga Sports Club kwa msimu huu 2020-2021, raia wa Angola anayefahamika kwa jina la CARLOS STENIO FERNANDES DO CARMO CARLINHOS. Je, unazungumziaje kuhusiana na performance ya CARLINHOS kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza? Na je, unahisi ni kweli KAZE aendelee kumpa imani kwenye mechi ambazo zijazo, na unahisi atafanya yapi makubwa kulingana na uwezo wake, lakini pia na kulingana na kikosi Yanga Sports Club alichonacho kwa msimu huu 2020-2021? Endelea kufuatilia Bongo One Media kupata habari nyingi zaidi ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. See you next, bye bye.